Kutumia mamlaka visivyo bila kuwajibika, ufisadi, ubaguzi wa kikabila kukithiri nchini. Hii ni Kenya Leo, kipindi kinachoweka peupe utendakazi wa viongozi wetu na kuuliza maswali magumu bila uoga wala kupendelea kuhusu uongozi tunaotaka. Uongozi bora. Kenya Leo.
Shukran sana msikilizaji kwa kujiunga nasi tena Jumapili hii. Kipindi ni Kenya Leo. Hapa tunaangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Ni wiki ambayo imekamilika kwa vyama vikuu, yaani mrengo unaotawala wa Jubilee na ule wa upinzani NASA kuandaa makongamano ya wajumbe. Lengo kuu likiwa ni kuwaidhinisha wakuu wa vyama hivyo kupeperusha tiketi za urais. Bila shaka makongamano hayo yamekuwa pia jukwaa la kupatanisha wanasiasa kufuatia ushindani mkali kwenye mchujo uliomalizika. Kwa hivyo kwenye Kenya Leo tunaangazia swala hili na vilevile athari za wanasiasa wengi walioshindwa kwenye mchujo kuamua kuwa wagombea huru. Je, upo uwezekano wa msimu huu wa siasa kushuhudia vuguvugu jipya la wanasiasa wasioegemea mrengo wowote wa siasa ila kupigania haki za Wakenya pekee? Tutalimulika hilo na mengine mengi. Mimi ni Tom Japani na katika studio tunaye wakili Bobby Mkangi na tunamsubiria mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wa chama cha Jubilee. Na kufikia hapa, ningependa kukupatia nafasi hata wewe msikilizaji unaweza kujiunga nasi kwa kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 2277, Twitter @Radio Maisha ama kwa ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Naam, na kama ilivyo ada tunaanza na kujulia hali. Wiki yako imekuwa namna gani?
Wiki imekuwa njema.
Nadhani kwako ni wiki mbili sasa.
Imekuwa wiki mbili na pesa hapa studio.
Naam. Aha.
Kwanza nianze kuwasalimia watazamaji, wasikilizaji wa Radio Maisha KTN.
Ndio.
Kumshukuru Mungu pia kwa afya, kwa yote, kwa hali na mali.
Naam.
Wiki imekuwa njema kushuhudia masuala ya kisiasa baada ya kura za mchujo, na tuliona kwamba kulikuwa na mengi ambayo yalijitokeza. Sasa tunaweza kusema pengine dust imesettle, kwamba kivumbi kimetulia kidogo, kimetua Kwa sasa.
Haija settle. Wengi wanasema sasa ni kuna chama kinaitwa Independent Candidates.
Unajua hapa kwa hili juma tukilinganisha na majuma matatu hivi manne, ni kama tusema tumekuwa na break kidogo, alafu sasa ndio siasa zinaanza.
Naam. Na yale majuma matatu yaliyopita, naam. Mhm.
Na raha ya ule mkondo ambao tunaingia kwa sasa ni kwamba kwa sababu NASA tumeweza kujua ni nani kinara.
Mhm.
Jubilee jana na juzi wameidhinishwa viongozi ama wale ambao watapeperusha bendera za vyama hivi vya kisiasa ama mirengo ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tunaingia mkondo wa kunoa sera za hivi vyama na wagombea na wote wanasiasa wote ambao wanadhamiria kuchaguliwa endapo siku ya Agosti tarehe 8 mwaka huu.
Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo naona kivumbi kimetulia kwa mkondo wa kwanza, sasa tunaingia ule mkondo wa pili, lakini mkondo wa pili uzuri ni kwamba sasa natarajia na nadhani kwamba sasa Wakenya haya ndio watataka kusikia sera ni upande upi ama ni pande zipi zina sera ambazo zinakubaliana na mustakabali wa Kenya na nchi yao hapo siku za usoni.
Mhm. Mhm. Na tutaliangazia hilo kwa kina kwa sababu ni jana tu ambapo Jubilee wamepitisha kwamba watampatia Uhuru tiketi kwa mara ya pili apigania urais, na kabla hapo ODM walikuwa wameshamuidhinisha Raila Odinga.
Ndio. Mhm. Mhm. Ehe. Ndio.
Naam, wanasiasa wengi waliopoteza tiketi za vyama vyao walielekea katika makao makuu ya msajili mkuu wa vyama kujipatia tiketi za kuwa wagombea huru. Zaidi ya wagombea 2,000 walikusanyika huko, huku msajili mkuu Bi Lucy Ndung'u akisema alipokea zaidi ya barua 4,000 za maombi ya kutaka kuidhinishwa kugombea nyadhifa mbalimbali zikiwemo ugavana, ubunge na uwakilishi wodi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na hata aliyekuwa waziri wakati mmoja Joseph Nyaga pia amejiuzulu kama mshauri wa rais na kuidhinishwa kuwania urais kwa tikiti ya kibinafsi. Miongoni mwa wanasiasa waliofika katika afisi za msajili mkuu wa vyama kutafuta tiketi ya kuwa wagombea huru ni gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi, seneta wa Kitui David Musila anayegombea ugavana, aliyekuwa waziri msaidizi Peter Kenneth anayelenga ugavana Nairobi, gavana wa Kiambu William Kabogo, gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua, gavana wa Kisumu Jack Ranguma, mbunge wa Funyula Paul Otuoma anayegombea ugavana Busia, gavana wa Taita John Murutu, mbunge wa Mugirango James Gesami anayegombea ugavana Nyamira, mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo anayewania ugavana Siaya na wengine wengi. Swali ni je, hali hii itaathiri vipi vyama vikuu Jubilee na NASA? Kwa sababu tayari shirika lisilo la kiserikali linapopigania ukuaji wa demokrasia Kenya CMD limelalamikia idadi kubwa ya wagombea huru likisema inaashiria ukosefu kwa haki kwenye vyama vya siasa. CMD inasema vyama viliendesha mchujo kwa njia zisizo za kisheria. Nadhani unajua CMD.
Na nawafahamu, hata nimeweza kufanya kazi nao.
Unafahamu vizuri. Wanasema vyama havikuendesha mchujo kisheria, na kwa sababu ya hiyo kutakuwa na matatizo huko mbele kwa serikali yoyote iwe ni NASA ama Jubilee kuunda serikali ama
Ehe. Nakubaliana nao kwa njia moja, lakini si kwa upande wa baada ya uchaguzi, kwa sababu pia tunaangalia hata kama idadi ya ambao wanaomba kugombea wakiwa huru ama wakijitegemea imekuwa ni ya juu.
naam.
Pengine tutasubiri tuone ni wangapi ambao wataweza kufaulu, kwa sababu tuweze kukumbuka kwamba hapa nchini Kenya vyama vingali vina ushawishi mkubwa sana.
Ndio.
Vyama ndivyo ambavyo ni kama nembo katika maeneo fulani, kaunti fulani, na kwamba ndiposa umeona kwamba kulikuwa na mashindano makubwa katika na makali katika kura za mchujo mwanzo, na wengi pia walidhamiria kuchaguliwa kupitia vyama fulani, kwa sababu wanafahamu ya kwamba ukipata tikiti ya chama fulani ushapita, kwa sababu kuna ushawishi ya Wiper upande huko Kitui ama ODM na huko Nyanza ushapita.
Makali sana yani, naam. Umeshapita. Ukipata tiketi kama ya Wiper na uko Kitui, basi bila shaka wewe ushakwenda Senate ama bunge. Wenyewe uko Nyanza. Naam.
Kwa hivyo tusionelea kwamba vyama vimekosa ule ushawishi wake na ufuasi wake katika nchi yetu, lakini nakubaliana nao CMD kwamba kwa sababu ya jinsi kura za mchujo zilivyoendeshwa, wengi wameona kwamba pengine kulikosa usawa, utaratibu, kanuni hazikufuatiliwa na pengine hawakufaulu kwa sababu ya jinsi hizi kura zilivyoendeshwa.
Naam.
Sio ati kwamba ni wananchi walitoa uchaguzi uamuzi wao wa kidemokrasia kwa njia ambayo ni ya uwazi na usawa, lakini kwamba kwa sababu jinsi huu uchaguzi ama hizi chaguzi zilivyoendeshwa hazikuwa kwa njia ya usawa. Kwa hivyo hawa wanaonelea kwamba ama hii nafasi ama hii fursa ambayo iko katika katiba ibara ya 85 ni nafasi bora pia ya hao kujaribu tena na pengine hata kuonyesha hivi vyama na Wakenya ukweli wa mambo kwamba walianguka kwa sababu ya jinsi chaguzi zilivyoendeshwa na sio kwamba hawana ushawishi ama ufuasi katika yale maeneo walikuwa wanagombania. Kwa hivyo kuna hilo jambo moja, lakini pia pengine nirudi nyuma kidogo niseme falsafa ya kwa nini Wakenya walisema katika ibara ya 85 tuwe na wagombea huru. Leo nimeweza kusoma katika makala moja katika gazeti la Standard uchanganuzi mzuri wa hawa wagombea huru na ni nini ambacho kinachangia ama vyanzo vya kuwa na viongozi ama wagombea ambao wanataka wawe waegemee upande wowote.
Ndio.
Na imetajwa kwamba sababu moja kuu, na ni kweli, ni kwamba vyama vikikosa kuwa na demokrasia, taratibu nzuri, basi wengi wataona ama wataonelea si vizuri kujiunga na hivi vyama na ni bora wawe Wawe huru na wagombee kama wako huru. Lakini pia tukumbuke kwamba katiba yetu ibara ya 4 inasema tukiunda serikali yetu ama jamhuri yetu, tunasema itakuwa jamhuri ya mfumo wa vyama vingi, multi-party democracy republic.
Ndio.
Kwa hivyo msingi ni kwamba ni wa wingi wa vyama, kwa hivyo wingi wa itikadi. Lakini hata hivyo, kwa sababu pia kuna ule uhuru wa kujiamulia kisiasa, ndiposa katika ibara ya 85 Wakenya wakasema kwamba kuna uwezekano na lazima tuwe na nafasi ya kuwapa wale ambao wanahisi kwamba hawaegemei ama hawakubaliani na itikadi za chama
Mrengo. Na ndivyo nilivyokuwa naelewa independent candidate, kwamba unakuwa independent tangu mwanzo, lakini hawa ni independent ambao wamechujwa katika vyama vyao.
kabisa tangu mwanzo kwamba wewe haswa. Ndiposa nasema kwamba kwa wakati huu tunaweza kuona pengine ni hatari ya kwa sababu pengine watu wanahisi itikadi za kwa mfano NASA haziambatani na itikadi zao, ama itikadi za Jubilee haziambatani na hivi vyama vingine. Lakini tunafahamu ya kwamba wengi ni kwa sababu hawakuweza kufaulu katika kura ama chaguzi za mchujo, ndiposa hao wameonelea tu watumie hii nafasi ya wagombea huru, ilhali hii nafasi falsafa yake ilikuwa kupanua itikadi kwamba wale ambao wanahisi vyama ambavyo vimo haviambatani na fikra zao na itikadi zao wanaweza kusimama katikati na kusema kwamba hao wako huru.
Na fikra. Naam.
Lakini hapa tukumbuke hata hivi vile vyama ambavyo tuko navyo sio ati vyama ambavyo vimesimama kiitikadi, ideology, lakini ni vyama ambavyo mara nyingi hutumika tu kama njia ama vyombo vya
Ndio. Kama vyombo vya kunasa mamlaka na
kupata kura wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo sio ati kwamba ni wengi, nadhani tu ni wachache ukiwauliza watakwambia mimi siambatani na chama fulani kwa sababu itikadi zao ziko hivi na chama kingine kiko hivi, kwa hivyo naona ni bora nisimame kivyangu. Lakini
kwa sababu mfano mzuri ni kwamba utapata baadhi ya hao ambao ni wagombea huru, independent candidates, wanasema wanasimama independently, lakini utapata kama wanatoka eneo sema la Nyanza ama Western, wanasema kwamba watampigia debe Raila, na kama wanatoka Mount Kenya watampigia debe Uhuru. Sasa hii independence ni ya kiasi gani?
ni kweli ni independence tu ya kwamba wakati wa kura utakuwa katika ile ballot paper, karatasi la kupigia la uchaguzi, hautakuwa na chama chochote.
Ni independence ya nini? Naam.
Kwa hivyo lazima tutofautishe, na ndiposa naona mwishowe hata wale ambao wanasimama kama independent, na wengi utaona wako katika maeneo ambayo wanatoka ama kuna vyama ambavyo ni vikubwa vina ushawishi, na pengine dhamira yao ni hii nafasi ya pili, second bite of the cherry, wazungu wanasema. Kwa hivyo endapo watafaulu, utaona wakiegemea bado
Mirengo ya sehemu.
na siasa zao kuelekea na mkondo wa kile chama ambacho ni cha ushawishi mkubwa katika eneo ambalo wanalotoka, na sio ati kwamba hao wana itikadi fulani ambazo wanazisimamia na wanadhamiria kuzipigania kwa niaba ya wananchi ambao waliwachagua kuelekea bungeni.
Wakati mkiunda katiba, mlikuwa mnamlenga nani haswa kusimama kama independent?
Kama nilivyosema, na hili ni jambo ambalo lilipendekezwa na Wakenya, na Wakenya walikuwa wanaonelea kwamba ni bora wapanue demokrasia, na kwa sababu msingi wa jamhuri yetu ni kama nilivyotaja ni wingi wa vyama na wingi wa mawazo.
Naam. Naam.
Wakenya walihisi ya kwamba ijapokuwa tutakuwa na vyama, na kwa sababu pia tuna huu mfumo wa first past the post, yani yule ambaye atapata kura nyingi ndiye ambaye atachaguliwa mwishowe, na hasa katika nyadhifa tuseme kama ya urais, utakuta kwamba ndiposa huwa tunakuja na vyama viwili vikubwa. Kwa hivyo ni jinsi na mpangilio wa katiba ilivyo, ndiposa unaona ya kwamba hata kama tuna vyama tunasema zaidi ya 60, mwishowe vimeungana na kushikana na tumekuwa na kama tuna vyama viwili, kwa sababu ni namba 1 na 2 ambao mwishowe ndio pengine wataangaziwa sana, na mwishowe nambari 1. Kwa hivyo huu mfumo wa first past the post ndio unatusukuma ili tuwe na, kama wengi wanavyopenda kusema, pengine farasi wawili katika mashindano hayo.
Naam.
Lakini kama ulivyouliza, dhamira wa Kenya kuu ilikuwa ni kuweza kupanua na kuwapa nafasi Wale watu ambao watahisi kwamba pengine hawataki kuegemea chama fulani kwa sababu zao wenyewe na hawataki kufinywa katika kanuni na taratibu za vyama.
Kuna hata wale ambao wamependekeza kwamba katika ile ballot wakati wanakwenda kupiga kura kwamba kuwepo na kama ni hao farasi wawili na kuweko na box ya tatu ya none of the above. Kwamba mimi nimemwangalia Raila, nimemwangalia Uhuru, si wote hawatoshi, uweke yeah.
Na wengine tukumbuke pia kuna wengine wagombea wa urais. Hao wawili ndio wakuu.
Akina nani vile maana najua kwamba kuna mmoja anaitwa Joseph Nyaga ameshajitosa.
Ndio, na kuna ndugu yangu, rafiki yangu Daktari Ekuru Aukot ametangaza pia anadhamiria bado nadhani ni Third Way Alliance Party, sikumbuki vizuri, lakini kunaye pia, sijui kama wakati wa nomination ya IEBC atajitokeza.
Ekuru Aukot ametangaza na ametangaza chama Third Way Alliance, okay. Aha. Sawa, unaweza ukasema none of the above wakiwemo kina Ekuru Aukot na kina Joseph Nyaga.
Ehe. Na mfumo kama huo mara nyingi utakuta kwamba kwa sababu kuna mataifa ambayo kisheria ni lazima kila mtu ambaye amefikia kiwango cha kupiga kura ni lazima apige kura.
Naam. Apige. Naam.
Ukiangalia kama taifa la Australia, ni jukumu la kikatiba na la kisheria la kila mwananchi kule kuweza kujitokeza na unachukuliwa hatua.
Naam. Na ukikosa kupiga kura unaweza chukuliwa hatua ya kisheria.
Kwa hivyo kwa sababu hiyo pia wanasema kwamba ukinishurutisha niende kupiga kura na sipendi wagombea ambao wako pale katika ile orodha, basi niwe na nafasi ya kusema pia none of the above.
Wagombea waliopo pale ya kusema kwamba hawa wote hawafai.
Lakini hapa kwa sababu tuna ule uhuru ya kwamba unaweza kujitokeza na kupiga kura ama unaweza kusema hautapiga kura, basi kama unaona none of the above wanafaa ama hawafai, basi unaweza kuketi nyumbani na unaangalia jinsi mambo.
Naam.
Kwa hivyo kwa njia hiyo pengine sasa hapo ndio utakuwa unasema hauoni kwamba wale wote ambao katika orodha wanatosha.
Naam. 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 Nadhani changamoto nyingine ambayo inaonekana hapa ni kwamba hawa independent candidates wakati wanaposema Waingereza when the rubber meets the road, ambao utakuwa ni wakati wa campaign, akienda kigogo wasema NASA ama Jubilee, akienda kama Busia, definitely watakuwa wana candidates wao wagombeaji kwa tiketi ya NASA ama ODM ama itakavyokuwa.
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe hapa unasema uko independent na unampigia debe huyo huyo ambaye ni kigogo wa sehemu ile, eh?
Ehe. Ehe.
Naona tatizo litakuwa kubwa sana pale.
Kutakuwa na matatizo aina aina, lakini kwangu naona itakuwa ni chanya pia kwa vyama na haswa vyama ambavyo vina ushawishi mkubwa katika maeneo fulani, kama kutakuwa na mashindano na ushindani mkubwa katika nyadhifa fulani.
Naam. Na naam.
Na ni kwa sababu ukiangalia hivi vyama haswa katika ngazi ya kitaifa ya kupigia rais, utakuta kwamba hakuna malumbano makubwa, kwa sababu kama ni pande za kama wanasema stronghold ya NASA, Raila Odinga, kama ni stronghold ya Jubilee, kuna Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Lakini hapa chini sasa, pengine kuanzia nyadhifa ya ugavana, kama mashindano yatakuwa makubwa, jambo la manufaa kwa wagombea wa urais ni kwamba haya mashindano yatawarai watu ama yatawafanya watu wajitokeze kwa wingi wakati wa uchaguzi mkuu. Na huko kujitokeza kwa wingi kutamaanisha kwamba ukienda katika kwa kituo cha kupiga kura, ukidhamiria kumpigia gavana wako, lazima pia utafanya uchaguzi katika ngazi ya urais.
Naam.
Kwa hivyo haya mashindano na ushindani mkubwa utakuwa manufaa ya hivi vyama na wagombea urais, kwa sababu ile turnout, idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ambao watajitokeza kupiga kura tarehe 8, basi itaweza kuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na kama ama yale maeneo ambayo wale ambao wamechaguliwa kupitia mchujo kwa sasa watu wameshasema tushakata kauli, kama ni TJ ashapita chama, kwa hivyo hakuna haja ya kujitokeza tarehe 8.
Ndio, tushakata kauli, tushapigia. Basi ashapita. Ashachukua tiketi ya chama.
Kwa hivyo hii ni njia moja ya hivi vyama kwa sababu wanajua katika pale upande wa urais hawatagawanya kura sana, lakini hapa kwa gavana, seneta, kama kuna mashindano makubwa sawa, kwa sababu athari yake kwa yule mgombea wa rais sio kubwa.
Naam. Ndio. Naam.
Na kwangu naona itakuwa kwamba ni jambo la chanya kukiwa na mashindano na ushindani. Kwa hivyo wale ambao walianguka wakati wa kura za mchujo katika vyama na bado wangali wamejitokeza na wamesema watakuwa katika uchaguzi mkuu, naona watachangia vizuri kwa hivi vyama na hata kwa hao wagombea.
Ndio. Na ndio hiyo hiyo manufaa najaribu kuangalia ni manufaa gani nyingine ipi kubwa. Tuseme tumeshafanya uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8, wameingia independent candidates wengi katika bunge na hata baadhi ya governors wamepita kama independents. Manufaa gani kwa mwananchi, hasa kwa governor ambaye yuko independent?
Naweza kusema manufaa ya kimsingi ni kwamba pengine kwa sababu ya mtu kuwania kama independent candidate, pengine alikuwa ndio chaguo la wananchi. Yule ndiye ambaye kiongozi ambaye wananchi walikuwa wanamtaka, wanamtamani na wanaona kwamba maisha yao yataboreshwa kama yule ndio kiongozi wao. Na kwa sababu hakuweza kufaulu kupitia chama, hii nafasi ya independent candidate inawaruhusu wananchi kufaidika kwa sababu watampata yule kiongozi ambaye wanamtaka. Kwa hivyo demokrasia inachungwa pale na inakuzwa. Kwa hivyo nadhani hayo ndio manufaa ya kimsingi ya kuwa kuna hii nafasi ya wananchi kuweza kupata mgombea ambaye hajaidhinishwa na chama chochote.
Manufaa ya kimsingi.
Na pili, tukumbuke ya kwamba katika bunge na hasa tuseme bunge letu, hata katika mabaraza ya county assemblies, watu ama wale wajumbe na wabunge lazima wafanye kazi kwa pamoja. Na kwa sababu huyu ni mgombea huru, kwanza lazima akumbuke, lazima atahusiana ama atashauriana na kushirikiana na wenzake katika bunge, na anaweza kuchukua msimamo ambao, kwa mfano kama kuna mswada ambao umependekezwa bungeni na kuna ile lazima ushikilie mrengo fulani wa chama chako. Lakini kama wewe uko huru, unaweza kusema ya kwamba mimi hata kama mswada umepitishwa na mrengo mmoja, mimi nauangalia na macho ya manufaa ya mwananchi yule ambaye alinichagua.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa kauli zake anaweza kuwa anachukua zile kauli ambazo zina manufaa kwa wananchi na sio kauli ambazo zina manufaa kwa vyama. Kwa hivyo pia hiyo inaleta manufaa kwa hii nafasi ya mgombea huru ama mbunge ama mwanasiasa ambaye atashikilia wadhifa fulani na kama alipita akiwa mgombea huru. Lakini kwa watu ambao watakuwa na wadhifa wa utekelezaji kama gavana na tuseme kwa mfano rais, basi itakuwa na changamoto kwa sababu mambo yake kuweza kupitishwa ni lazima ayapeleke pengine bungeni. Mipango yake, taratibu zake, manifesto yake iweze kupitishwa, lazima awe na ushawishi na ushirikiano wa bunge wengi, na akikosa ile idadi basi utakuta kwamba mara nyingi atakuwa anashindwa na kutekeleza mipango yake.
Naam.
Kwa hivyo kama ni mbunge, kama ni seneta ama mbunge wa bunge la kitaifa, basi chanya zipo. Lakini pia kuna mambo ambayo ni hasi. Lakini kama ni upande wa viongozi ambao wamechaguliwa katika nyadhifa ambazo ni za utekelezaji, executive, utakuta kwamba basi watakuwa na changamoto nyingi kwa sababu watakosa ile idadi ya wabunge ama wajumbe katika baraza za kaunti za kuwezesha mipango yao kuidhinishwa na kutekelezwa.
Kuwapatia na Naam.
Ndio.
Asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha mbunge wa Kikuyu, sio mbunge wa Wakikuyu. Mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni ya Kikuyu. Karibu sana Kimani Ichung'wah.
Asante sana TJ na ndugu yangu Bobby hapa.
Naam. Naam, naam.
Nichukue nafasi kumpongeza.
Mpongeze bwana, eh?
Hongera.
Alishinda na kura nyingi tu na gavana wake anakwenda independent.
Asante, asante Bobby.
Ehe, ehe.
Naam. Gavana hajatangaza, lakini alionekana katika afisi ya msajili tafuta cheti.
Ametangaza? Hajatangaza, ni nyinyi mnamwekelea. Kama alionekana, tutamwombea mema na apoteze wakati wake. Sababu vile naibu wa rais aliambia ndugu zangu kutoka upande wa NASA ya kuwa Timu yao ni ile ile tu ya 2013.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo tutawanyoa na ule ule wembe.
Wembe ni ule ule.
Sasa hata hawa wenye wanaenda independent tuwaambie wembe ni ule ule tu wa siku ya nominations.
Na ndio swala msumari, maanake tunasema kwamba imeibuka kwamba huenda hawa independent candidates wakapunguza uzito wa vyama katika maeneo ya maeneo ama ngome za vile vyama.
Nikwambie, kama tunataka kuharibu nchi,
Naam.
tukubali ya kuwa sasa tunataka kuondoa watu kwa demokrasia ya kupitia kwa vyama, tuingie kwa hiyo demokrasia ya independent candidates. Na hasa TJ, na nimesikia ndugu yangu hapa amegusia, mtu kama ni independent kama Miguna Miguna mwenye tangu mwanzoni yeye alisema yeye yuasimama akiwa independent candidate
Naam. Tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
tangu mwanzo, ama mtu kama Mheshimiwa John Serut ambaye alikuwa amechaguliwa Mount Elgon akiwa independent bunge hii ambayo iko, na hata wakati huu alisema yeye bado yuasimama independent.
Okay, Mount Elgon. Naam. Independent.
Wale ndio viongozi ambao ni independent.
Independent.
Hawa wengine wasijiite independent, wajiite opportunists. Wale ni opportunists ambao wamenyolewa na raia wakati wa nominations.
Lakini kuna wale ambao wakati wa nomination hawaku, naam,
Nimetoka kwa shughuli ya matanga mahali Kikuyu saa hii, na nimesikia baadhi ya viongozi ambao mmoja wao ambaye alikuwa ni MCA akisema ya kuwa 30% ya wapiga kura ndio walijitokeza kupiga kura ya mchujo. Kwanza kabisa ni uongo. Asilimia karibu 70 ya wapiga kura walijitokeza Kikuyu.
walijitokeza. Aha.
Kwa hivyo hata ward yenye yanadanganya watu ya kuwa ni 30% waliopiga kura ni ward ambayo asilimia 67, 67% ya wapiga kura walijitokeza kupiga kura na wakachagua kijana ambaye ni Shushain. Alikuwa anafanya kazi ya kupanguza viatu, kijana amejikakamua, ameweza kufanya biashara, ameweza kujisomesha, akafaulu kuwa mwenye cheti cha KCSE.
Wakamchagua kwa chama cha Jubilee.
Chama cha Jubilee peke yake ndio unaweza pata haki kama ile. Wewe uwe watchman, uwe shushaina, uwe cook, ni chama cha Jubilee tu, sababu Jubilee huwa hawaangalii usonko wako, hawaangalii pesa ambazo uko nazo, hawauzi tikiti.
Naam.
Tikiti yako Jubilee kupata ni kuongea na raia. Kwa hivyo nataka nikwambie wale ambao wanajidanganya, wale opportunists ambao wanajidanganya ati ilikuwa asilimia kidogo ndio wamejitokeza kwa kura ya mchujo, ili sasa warudi ati itakuwa turnout itakuwa 90% wakati wa uchaguzi mkuu na ile 70% watawapigia, ni kujidanganya. Ijapokuwa wale ambao tunaona ya kweli ni dhulma ambayo walifanyiwa. Na mfano mzuri ni kama Mheshimiwa Otuoma mwenye tulikuwa naye hapa juzi, ambaye ilikuwa ni wazi hata chama wenyewe wamekubali hapa palikuwa pamefanyika makosa. Mtu kama yule basi, yule ana nafasi ya kupigania kiti akiwa independent.
Kama independent.
Lakini wengi, nataka nikwambie 90% ya wale umeona pale kwa ofisi ya Lucy Ndung'u ni watu ambao walichunjwa, watu ambao walinyolewa na raia.
Walichujwa. Walichujwa.
Na jambo nzuri ni kukubali tu. Miaka 5 ni miaka kidogo sana.
Usubiri
Uwe na subira, usubiri miaka 5, mpe mwenye amechaguliwa nafasi na yeye aweze kufanya yake. Kama ndiye alifaa na ndiye Mungu alimchagua, atafaulu. Kama ilikuwa palikuwa na shida, atafaulu. Lakini niwaulize wengi wao, kama sasa huyo gavana wetu mwambie arudi, tutamnyoa vizuri tena zaidi, tutumie nyumbani akapumzike vizuri, sababu raia wamechoka.
na ule ule wembe.
Ehe.
Na ukiona raia wamekata kauli, kubaliana na kauli ya raia.
Na kauli ya raia.
Kwa hivyo wengi ambao walikuwa hasa watu ya CORD na wakubalia au acha waende independent, sababu wako na shida kwa vyama zao.
Naam. Wao wanaweza.
Wale wenye hawakuwa na pesa wangenunua matikiti.
Sawa, ningependa kusoma, ningependa sawa.
Lakini wa Jubilee, TJ, Jubilee walipata nafasi sawa, kila Mkenya akapata nafasi sawa.
Sawa. Kwa hivyo okay.
Watulie.
Wacha nisome baadhi ya jumbe ambazo tumezipokea hapa. Malos kutoka Ukunda unasema, "Hi TJ, what I can say is that as much as there wasn't free and fair nominations, Kenyan politicians are hyenas and not Democrats, because if you have been in power, Na umeshindwa, mbona usiache tuone sera za mwenzako?
Hata mimi. Yes.
Mwingine hapa Patrick Jeff Mwenda kutoka Ntulele Narok anasema maoni yangu ni kwamba mchujo uliweza kuendeshwa kwa njia bora kabisa licha ya malalamishi madogo madogo. Isitoshe, wanasiasa pia huwa na mtindo wa kudai wizi wa kura mara mtu anaposhindwa.
Wako na mwalimu.
Kisha kuna Malos bado anauliza, talk about the issue whereby Jubilee dissolved parties to merge as one. But the other day I was amazed that Jubilee heads asking for support from small parties. Does it mean they have smelt a massive blow come August? Huyo ni msikilizaji Malos kutoka Ukunda, na tutalizungumzia hilo kwa sababu tumekuwa na makongamano mawili wiki iliyopita, na unaweza msikilizaji kuchangia kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 22277, Twitter at Radio Maisha ama kwa ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Tutaenda sasa kwa matangazo ya biashara.